Juzi hapa kumetokea vurugu ambazo ukiangalia hazina kichwa wala miguu, kwa sababu za maslahi binafsi ya watu fulani fulani, ikasababisha watu wengi, karibu asilimia kubwa ya watu wa mijini tukapata shida, tukauziwa vitu bei kali, kama vile tuko nchi, yani nchi ambazo hazieleweki, wakati sisi taifa letu tushazoea mazingira yetu sio hayo. Mtu anakuja kupandikiza mambo ya kijinga ambayo hayana maana, leo unachukua moja kwa moja na bebo na support bila kuangalia kwamba je, sasa hivi nafanya hili, kesho itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje. Siku zote utauliza, yani Tanzania maana yake wewe utauliza Tanzania umeifanyia nini, sio kwamba Tanzania imekufanyia nini. Kwa sababu mimi na kijana mwingine ndio tunaotakiwa kujua cha kufanya ili Tanzania iendelee, na sio kwamba Tanzania ijue ifanye kitu ili sisi vijana tuendelee. Mimi na kijana mwingine ndio tunatakiwa kupambana ili kufanikisha Tanzania kuwa na maendeleo yaliyokuwa mazuri yanayoeleweka. Akitokea mtu akija akikushawishi akifanya hivi akifanya hivi, mwisho wa siku mwasilika mkubwa ni nani? Ni mimi kijana na watu wengine. Lakini niwasihi vijana wenzangu na Watanzania wenzangu kwa ujumla, vita haina mfano na wala vurugu hazina mfano. Mfano wa vurugu tumeuona, ama mfano wa vita tumeuona. Je, zile ilikuwa ni vurugu tu, sio vita. Hiyo vita inakuwaje? Kama vurugu tu zile watu tulikuwa tunakimbia kimbia na vitu vingine kama hivyo, watu mnafikia hatua kwamba kwa mambo yasiyo na msingi naona hemuka tu. Shida sisi wa Tanzania tunapenda sana kuhemuka kwenye vitu ambavyo havina msingi. Kwanza ukishaambiwa jambo, kaa chini, tafakari, fikiria. Hili jambo nimeambiwa, je, ni sahihi? Na kama sio sahihi, nafanyaje? Je, hata kama ilikuwa ni sahihi, ni vipi utafanya ili kuhakikisha kwamba hivi usiwe miongoni mwa watu ambao wameharibu kwa kuharibu taifa lako na taswira yako kijumla. Leo hii watu wa Kimara, Mbezi wanapata shida ya usafiri, kitu ambacho kimejengwa kwa kodi zetu. Tumefanya gharama kubwa, tumepata shida, lakini leo tunapata shida tena, tumevunja wenyewe, tumebomoa wenyewe. Siku zote wanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanaume mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sisi Watanzania wajinga tumevunja Tanzania yetu kwa mikono yetu wenyewe. Hakuna daktari kutibia kitu kinachoitwa amani, yani ugonjwa unaitwa kwa uvunjifu wa amani, hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameongea vizuri, mimi nimemuelewa, nimemsikiliza vizuri. Ametusihi vijana kwa ujumla na Watanzania wote tujitahidi kuchunga amani tulionayo, kwa sababu ndio msingi wa maendeleo.